Lakini kuzungumza na watu ambao wanakamata silaha, wanakuja kuua ndugu zao, wanafavorize pillage, hatutavifanya hata siku hii.
Hata siku moja.
Unajua hiyo ilimfanya rais kupitia alitegua mitego mingi sana. Alisha rater, baisha murater macoup d'État za mingi, balisha mutega kwa aina yote, lakini Mungu ambaye muko na muomba nyinyi Wakongomani, kwa sababu muko na haki, iko na linda rais wenu. Jamani, mpige mikono.
Piga mikono 05 beton.
Na mpaka leo jamani, watu ambao walikuwa nasema Felix Tshisekedi, okay, wana president Onginya Tamanga.
Hawakuwa wanaelewa, wanaanza ona sasa.
Tuliwaambia Mungu awasamee. Eske weye kama banakuambia upiane mwanamke, sasa unaenda piana mwanamke bibi ya mkubwa yako, unakuta ya kwamba bibi ya mkubwa yako aliacha madeni, mkubwa wako mbele ya kufa aliacha madeni na shida za ajabu, hakuacha chakula, hakuacha hata kitu cha kusaidia wewe uishi na wale watoto. Jamani, utakaa fasi moya?
Hapana,
Hautazunguruka zunguruka kutafuta?
ndio,
Eske utafatana na mwenzako mwenye yeye alienda piana, na wakati anapiana alikuta walimwachia nyumba ya étage, unakuta walimwachia gari, walimwachia na franga kubenki, utafatana naye?
Hapana,
Mais c'est ce que faisait Tshisekedi. Tshisekedi alikuta ya kwamba Kongo iko par terre, alikuta hakuna hata kampuni moja ambayo ilikuwa nasimama.
ilikuwa mshimo.
Alikuta ya kwamba corruption ilikuwa ya hali ya juu. Alikuta mu banque centrale hamuna franga, kulikuwa tu ile wanaita 800 millions de dollars ndio ilikuwa ya réserve, mais leo aishaitia ku 4 milliards 500 millions. Alikuta budget ilikuwa ya 4 milliards. Tulikuwa nashindiwa budget na nchi sa vile ya Rwanda na nchi sa vile ya Brazzaville, ilikuwa tushinda budget. Mais leo budget ya Congo inakuwa ya 16 milliards na ile budget iko approuvé na Banque Mondiale na FMI.
Piga mikono, piga mikono baba.
Alikuta jameni, jeshi yetu iko infiltré jusqu'à la moelle épinière.
Ajabu sana pale, njo moto pale pale pale, wa infiltré
Kuna waofisia wakubwa wakubwa ambao walipewa madaraka, wako wanapiganisha vita kule, kumbi wako naongea na adui, wanampa plan zote. Tunapigana, tunatia vitu vyote, hatuwezi. Jamani, amukusikiaka ile Filemon hapa waliweza kumfunga? Amukumwonaka huku?
très très.
Carte simu alimeza, alimushana mtu anameza carte simu. Lushaka carte simu to mwana ameongea na James Kabarebe. Siyungwa bibi haya haya, huu mimi. Ndio nilikuwa naangalia zone ya défense 3, Nord Kivu, Sud Kivu, Ituri, Maniema. Na hapa wanaita wapi Tanganyika.
Tanganyika, Tanganyika kabisa,
Na chef wa maopération, tungewezeka hiyo vita.
hatungeweza. Kisha anasema ni Mkongomani, ifo kudute wale watu
Sake watu walikuwa kama hivi, muko hapa, jeshi inaweza piga masase pepe, aseme M23 naingia, watu wanakimbia ko. Kia kuvérifier hivi ni baofficiers congolais biko napiga tu masase, watu wakimbie. Sasa kisi tulikimbiaka wakati ya vita ile ya Songa Mbele, juu Wanyarwanda baingie. Officier moya anasema no, bwana, tunakimbia kimbia esa virofa. Ubujene bwa buliingia sasa, watu tunakimbia kimbia. Ni nini? Bale bazee ba officier wote zamani go. Kia kuangalia hivi.
wanasema sio, wakumbushe conseiller, rais ametosha Filemon Akatia Mubembe wa Kilembwe. Wanatafuta jina. Wala wakumbushe.
Balitosha Filemon Yave bakatia Mubembe, ni museme jina.
Ndio. Hapo sasa hapo. Hapo hapo sasa. Mweneto.
Generale Mutupeke, mumpige mikono.
Très bien. Très bien. Kongomani halisi.
Mkongomani halisi. Jamani, alikuta arme iko par terre, naweza wewe wote mnajua. Sasa wewe rais utamwambia kale chini.
Hapana.
Ndio maana alienda anatafuta kupiga hodi huko na kule, wanani watamsaidia? Nao wa mercenaires alileta pale Goma, na akasema ya kwamba itoshe, kwa sababu mimi ni mzalendo. Jamani, kama uko mzalendo unaweza pigana na wazalendo.
Hapana.
Sisi tulikuwa naona jeshi yetu inapigana na wazalendo, tunaweza jiuliza hivi, adui ni mzalendo ama adui ni Mnyarwanda? Eh?
Ni Mkongomani.
Lakini Rais Felix Tshisekedi alisema vyenye vitakuya vikuye, kama nchi inavamiwa na mimi ni mzalendo. Aliitisha wazalendo, njooni tusaidiane, tutoe hii maadui.
Asante. Na wamekwisha fika hapo Goma. Na kazi imeanza deja.
Watoto wenu wa Fizi wako Goma, ni bongo ni kweli?
Ni kweli
Kuna watu ambao walitaka kuwazuia munjia. Papa, kama wanasemaka hivi, samaki na kuwa nauzia kukichwa. Sie watoto wetu tulikomana karibu na Lake Tanganyika. Unapoenda kununua mkeke, kama unajua huko mtoto wa huku, jamani, si utaangalia mashwara.
ndio
Ukiona kama mashwara isha changer couleur, unaweza nunua mkeke.
ni kuachilia na kutupa.
Utaita ya kwamba egeka.
Kiozo.
Kiozo. Kyabola, kyabika. Na kama tulikuwa nateseka mbele, tulikuwa na kwa domine, kuonelewa, wazalendo kupigwa, kuhangaika, ilikuwa ni juu kichwa kilikuwa kibaya, haiko hivyo?
Ndio.
Sasa leo wamebadilisha kichwa, auko naona wazalendo wako nazunguruka.
Ndio wanazunguruka.
Nilitoka Uvira mpaka hapa, nilisema mie nakuya kwetu, sitaki vitu ya bagari. Maofisia wote walishtuka, kama unafika hapa utatuzuia? Mnaambia hapana, mie nakuya kwetu. Si nilikia bila gari na niliingia usiku. Nakuta munjia wananiambia bali hapa mwenyata ali hapa muita security bale bazalendo. Nawaambia wewe mboto wewe wamesha kila kana waona tufurahi jamani, tabana nangela tabana mo eske tabana no Mwashukuru Felix Watala mopikala maanza mzalendo wa kweli aliwatafutia meme terme mu français, baliwatafutia terme mu français, banaanza baita les réservistes de l'armée, les réservistes. Siasa inakuwa butamu jameni, na wako napigana kweli, ni kama mtutu, nao wanatia kichwa wanapigana kweli, mpaka wale wa ndugu yetu wa kule wako nasema hii nguvu ni nyingine ya ajabu jameni, tutaweza tutaweza.
Tutaweza.
Na kwa leo niseme nisiseme,
Sema, sema.
na kwa leo ni jambo la kushukuru Mungu, kwa sababu wale wenyewe walikuwa na prophétiser le malheur, aseme Tshisekedi tashibasha moya nyata nyata, watatubu, kwa sababu leo Conseil de Sécurité, yani Umoja wa Mataifa, walifika Kinshasa, wakakamata, wakaongea, wakasema wanataka kuongea kwenye mataifa. Walisema hivi, Tunahakikisha kweli kama Rwanda inavamia Kongo. Jamani, mikono.
Wanaanza kukubali sasa.